Hali inazidi kuwa tete mjini Narok huku masomo ya zaidi ya wanafunzi 10,000 yakiathirika kufuatia mapigano ya kikabila. Zaidi ya shule 30 kufikia sasa zimefungwa huku masomo kwenye shule zilizosalia yakitatizika, kama anavyotueleza mwanahabari wetu Stephen Leto.
Huku serikali ikifanya juu chini kurejesha hali ya kawaida katika kaunti ya Narok, sekta ya elimu imepata pigo kubwa, kwani kulingana na utathmini wetu, maelfu ya wanafunzi hapa hawaendi shule. Kutokana na mapigano yaliyoshuhudiwa kuanzia wiki iliyopita, shule 10 zimesalia kufungwa huku wanafunzi takriban 6,000 wakikosa kwenda shule. Hii ni shule ya Esimendwa, madarasa hapa yakionekana mahame, na kulingana na ubao wa darasa la 8, tarehe 5 Septemba ndiyo iliyokuwa siku ya mwisho wanafunzi kuwa hapa. Madarasa mengine tarehe 5 wiki iliyopita wakiagizwa na mwalimu wa somo la Kiswahili kuandika insha kuhusu usalama. Hadi wa leo insha hii haijarejeshwa.
Ukijaribu kuangalia hata hiyo shule ya karibu ya nyumbani hapo na pia shule Ololoipangi kidogo iliathirika, maana wanafunzi saizi hawako kwa mashule, haswa shule ya Ololruasi ambaye hakuna hata boma moja saizi ambayo imebakishwa hapo hivi, yote ni jivu.
Shule zilizoathirika ni pamoja na Ololoipangi, Endebess, Ololruasi yenye wanafunzi 900, Olorokwai, Ololaiser na nyinginezo. Maeneo haya yakisalia na jivu pekee kutokana na uchomaji wa nyumba.
Mkiona vile imeungua yote, hakuna kitu hata mmoja mtu ambaye ametoa. Saa hizi awacha mambo ya shule, watoto tunasema shule iko wapi saa hizi?
Watoto nakaa tu, hakuna shule.
Kando na hayo, uhamisho wa watu wanaoishi msitu wa Mau ulisababisha shule 21 kufungwa huku wanafunzi zaidi ya 6,000 wakiathirika. Stephen Leto, Runinga ya Citizen, Nairobi.